Bwana, leo nina habari njema ndugu yangu.
Ndio, naam.
Niwape na habari njema kwa Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia Bongo Brothers kuhusiana na vocha. Leo wanagawa vocha.
Eh bwana we.
Natoa mavocha vocha kuanzia mtandao wa Yas, Vodacom na Airtel.
Eh?
Kikubwa ni kwamba nitakachokifanya ni kwamba wewe ni kusikiliza kwa makini kwa sababu namba za vocha nitataja mara hii mara moja tu na hairudiwi hiyo.
Mara moja.
Yaani kuwa makini ili uwe wa kwanza kuingiza vocha hii. Sawa eh? Nitakwambia nitataja namba, baada hapo nitamalizia mtandao kama ni Yas, kama ni Voda, kama ni Airtel. Kwa leo bwana tunataka tuwape bwana vocha ndugu zetu wadau wetu wakubwa kabisa Bongo Brothers. Unajua tena.
Umenikumbusha kipindi chetu enzi hizo, kulikuwa kuna kitu kinaitwa jackpot bingo.
Jackpot bingo.
Leo watu wanakula bingo leo bwana.
Kitambo way back mzee. Kitambo sana. Sasa leo katikati ya habari pia nitachomeka nani zile namba za vocha ni alafu nitamalizia kama ni Airtel ili ujue, alafu najaribisha kuingiza ukiwa wa kwanza basi vocha ya kwako umeondoka nayo hiyo.
Hatari sana.
Na baadaye pia kabla story nyingine pia baada ya story kuisha nitachomeka pia namba hapo, maisha yaendelee, au sio? Sawa. Bana, nianze na story ya leo ambayo imeweza kutrend katika weekend hii ni kuhusiana na mama watoto wawili Clara Boniface. Yes, mwenye umri wa miaka 26 ameuawa kikatili na mwanaume anadaiwa kuwa mpangaji mwenzake Christopher Bwai mwenye umri wa miaka 55 katika kijiji cha Magugu wilayani Babati mkoani Manyara. Tukio hilo limetokea Agasti mosi 2025 ambapo Bwai anadaiwa kumvamia Clara akiwa nyumbani kwake na kumshambulia kwa silaha za jadi hadi kufariki dunia. Kwa mujibu wa mashuhuda ni kwamba baada ya tukio hilo wananchi walimshambulia huyu mtuhumiwa na kumsababishia majeraha kadha wa kadha makubwa kabisa katika mwili wake. Lakini jeshi la polisi sasa mkoa wa Manyara limefika eneo hilo la tukio na kumkamata mtuhumiwa kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria huku uchunguzi wa tukio hilo ukiendelea. Na akizungumza kuhusu tukio hilo ambalo bado chanzo hakikufahamika, mwenyekiti wa kijiji cha Mbugani Jonathan, huyu anaitwa Jonathan Wami amesema
Nilipofika nimekuta huyu dada ameshambuliwa, amekatwa panga usoni, mikononi, nafikiri na tumboni. Na yule bwana alitaka kama vile kutoroka, akaanza kukimbiza baadhi ya majirani. Alimkimbiza jirani ambaye anaitwa Stella Mohamed na baadhi wengine ambao walikuwa wanapita hapo. Ila shida yake alikuwa anakimbiza wanawake, sasa sijajua tatizo lake lilikuwa ni nini.
sio matukio yataisha lini aisee. Najiulizaga sio ni kwa sababu ya masuala haya nani. Unadhani inawezekana pengine changamoto ya afya ya akili nayo eh?
Nadhani hicho ni kitu kikubwa sana. Unajua sasa hivi dunia ya sasa tuliopo watu wanapata matatizo sana ya afya ya akili, lakini ni vile kwa sababu nadhani bado elimu haijawa kubwa sana kwenye haya matatizo na watu kupata tiba, kwa sababu from nowhere mtu aweze akatokea akaanza kumkata tu kumjeruhi mtu namna hii aisee. Inasikitisha.
I say hii taarifa imenisikitisha sana ndugu yangu. Yaani kuhusu kiwaji cha kikatili namna hii. I say ni sio mbaya. Yaani sio taarifa nzuri kabisa, ni mbaya kabisa kwa kutokea.
Najiuliza kwa sababu nimeona hapo nasema kwamba alikuwa anakimbiza wanawake.
Manyara hiyo.
Inaweza ikawa mambo ya kimapenzi, labda amejeruhiwa na wanawake.
Yenyewe. Bana. Sio kwa sababu bado dunia ina mambo.
Dunia ina mambo hii bwana.
Sema kwa sababu jeshi la polisi linaendelea kufuatilia tutafahamu vizuri pengine baadaye.
Yeah, kabisa kabisa.
Sawa, lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na watu watatu wanaodaiwa kuwa ni majambazi wameuawa katika majibizano ya risasi na polisi mkoani Kigoma. Watu hao wanadaiwa kupanga kufanya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Wanadaiwa kukutwa na bunduki moja ya AK47, magazini moja ikiwa na risasi 10 na bunduki hiyo iliyotengenezwa kienyeji, visu viwili, panga na marungu matatu. Tukio hilo lilitokea usiku wa Julai 31, 2025 katika kijiji cha Kigendeka wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, ambapo askari waliokuwa katika doria walibaini njama za watu waliokuwa na lengo la kufanya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma, huyu anaitwa Philemon, Afande Philemon Makungu. Watu hao waliofunga barabara walidhibitiwa na polisi baada ya majibizano ya risasi yaliyosababisha vifo vya watu watatu. Anasema hivi, kwenye majibizano hayo ya risasi majambazi watatu ambao bado hawajatambuliwa kwa majina wala anwani za makazi wameuawa baada ya kujeruhiwa na risasi. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kibondo kwa utambuzi. Jeshi la polisi mkoa wa Kigoma linaendelea kuwaomba wananchi kufanya shughuli halali za kujiingizia kipato zinazotambulika kwa mujibu wa sheria. Anasema tunaendelea kuchukua hatua za kisheria kwa watu wote wanaojihusisha na uhalifu. Huyu ni kamanda wa jeshi mkoa wa Kigoma anazungumza hayo na kuwakumbusha wananchi kwamba bwana, mfanye kazi ambazo zinatambulika kisheria.
Yeah.
Najua bwana anasema ona kidogo chako bwana, kidogo chako kipata as long as ni cha kwako kizuri ndugu yangu.
Yeah. Yeah, kabisa. Unajua watu wanashindwa kuridhika tu.
Unajua kitu unachokipata cha kwako cha halali, hata kikiwa kidogo ni cha kwako.
Ni cha kwako.
Unajua eh? Yaani usiforce kupata vitu ambavyo sio vya kwako.
Sio vya kwako.
Ndio utafikia kwenye hatua za kufanya mambo kama hayo.
Mambo kama hayo, imagine.
Lakini ukiridhika na kile ambacho ni cha kwako, mbona mambo yanaenda? Mbona watu tunaishi vizuri na amani?
Bwana. Sio kama si wenyewe tuko na Bongo Brothers yetu hapa wenyewe, tumetafuta sehemu yetu wenyewe, tunatafuta tumesajili nani yetu wenyewe.
Hatuna shida. Naam. Kabisa.
Unaona tunatafuta riziki yetu katika mtindo kama huu.
Kwa halali kabisa.
Kwa halali kabisa yani.
Yeah.
Unaona mambo hayo sasa. Na ndio maana nasema kuna wakati mwingine bwana, unajua kuna wakati mwingine bwana, unajua kuna ile style kwamba mtu unakuta unataka kufanya kitu nje ya uwezo wako.
Yeah, kweli.
Let's say wewe, anyway tufanye kwa bahati mbaya kwenda shule na unatamani pengine mambo makubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa nini usijitume kuanzia chini? Yani unaelewa vizuri eh?
Kabisa, kabisa.
Jitume kuanzia chini pale na nini? Kama unaanzisha kimradi chako, kama unauza zako karanga, kama unachota zako maji, si una make una save tu pesa
Yeah. Yeah, na kila jambo huwa linafanikiwa ukianza taratibu.
taratibu.
Yaani taratibu unakuta mwisho wa siku unafanya vitu vikubwa kabisa. Lakini kila kitu kinaanza taratibu.
Kila kitu kinaanza taratibu sasa.
Usitaki kuforce mambo bwana.
Force mambo bwana, kwa sio sawa. Anyway, hii imetokea huko. Lakini pia taarifa nyingine kuhusiana na jeshi la magereza imetolea ufafanuzi kuhusiana na muonekano wa askari alikujifunika nyuso, yani ninja, ambapo limesema jeshi lina utaratibu wa kupanga matumizi ya mavazi kulingana na mazingira ya kazi au tathmini ya athari na kiusalama kwa wafungwa, mahabusu na hata askari wanapotekeleza majukumu yao ya kazi, na kusema kuwa namna yoyote mavazi haya hayazuii mwenendo wa kesi mahakamani wala haki ya mtuhumiwa. Taarifa hii ilitolewa Agasti 2, 2025 na msemaji wa jeshi la magereza Elizabeth Mbezi amesema hivi: inasisitizwa kuwa mahabusu au mfungwa anapokuwa chini ya himaya ya jeshi la magereza ni lazima, elewa neno lazima, ni lazima awajibike kufuata na kutii kanuni, miongozo na maelekezo halali yanayopewa na askari ambayo wakati wote analenga kuimarisha usalama na kamwe hapaswi kwa namna yoyote kukaidi. Anapaswa kutii sheria bila shuruti, na jeshi halitasita kuchukua hatua stahiki na kwa wakati katika kukabiliana na viashiria vyovyote vya changamoto za kiusalama. Usalama mahabusu Tundu Lissu utaendelea kuimarishwa wakati wote atakapokuwa chini ya mamlaka ya jeshi la magereza. Na hoja ya askari kuvaa ninja mahakamani ilibuliwa, kama unakumbuka vizuri, ilibuliwa baada ya askari hao kuonekana wakivaa ninja mahakamani kwenye kesi ya mwenyekiti huyo wa taifa Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio taarifa bwana, jeshi la polisi imejibu hii.
I say.
Ya, imejibu hiyo. Unajua hii pia ilizungumzwa kwa sababu wakati ule pia alizungumza urais wa TLS Mwabukusi aliongelea hili swala kuhusiana na namna ambavyo ilionekana kama kuna askari ninja mbali kama alimsukuma hivi Tundu Lissu na nini, kwa hiyo ikazua mijadala mingi, na rais wa TLS pia alizungumza hiyo kwenye press na nini, akazungumza namna ambavyo pengine kuna namna ambavyo pia hata kwa nini polisi askari magereza anakuwa anaingia mahakamani akiwa amevaa ninja kwa sheria ya wapi?
Mwabukusi, yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri msemaji wa jeshi la magereza sasa ameamua kujibu kile ambacho kilikuwa kimeelezwa na huyu rais wa TLS, Tanganyika Law Society, Bwana Mwabukusi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nafikiri alikuwa anaiweka sawa hii huyu msemaji wa jeshi la magereza. Sawa. Sasa Nito, taarifa nyingine ni kuhusiana na jeshi la polisi mkoani Mwanza sasa.
Naam, naam.
Limemkamata mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Lwamgasa, huo ni mkoani Geita, Lydia Lamek Francisco mwenye umri wa miaka 30, kwa tuhuma za kumwiba mtoto wa miezi 6 katika kijiji cha Chifunfu wilayani Sengerema. 1 1 60 99 43 47 27 36 4, mtandao wa Yas. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Ijumaa Agasti Mosi na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa Julai 31, 2025 akiwa na mtoto huyo baada ya ufuatiliaji wa haraka uliofanywa kwa ushirikiano kati ya polisi na wananchi. Tukio hili, anasema tukio hili la wizi wa mtoto lilitokea Julai 22, 2025 majira ya saa 9 alasiri eneo la Kijiweni, kitongoji cha Luchanga, kijiji cha kata ya Chifunfu, wilaya ya Sengerema, ambapo mama mtoto huyo anaitwa Irene Berere mwenye umri wa miaka 19, mkulima na mkazi wa kata ya Chifunfu, aliibiwa mtoto wake huyo wa kiume mwenye umri wa miezi 6.
Mama huyo aliibiwa mtoto wake wa jinsia ya kiume mwenye umri wa miezi 6 na aliibiwa na mtu ambaye alikuwa amemtambua kwa sura tu, aliyefika nyumbani kwake na kuomba maji ya kunywa. Wakati mama huyo ameenda ndani kumletea huyo mgeni aliyefika akiomba maji ili aweze kumpatia maji ya kunywa, ndipo mhalifu huyo alitumia nafasi hiyo na kumnyakua mtoto huyo mwenye umri wa miezi 6 na kutokomea naye kusikojulikana. Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tunapenda kutoa wito kwa wananchi kuwa na uangalizi wa karibu wa watoto, kwa sababu uhalifu, matukio ya wizi wa watoto bado yanaendelea kujitokeza katika himaya zetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kutoa wito kwa kina mama kutafuta changamoto na matatizo yaliyopo katika swala zima la uzazi, ambapo wapate tiba badala ya kuchukua sheria mkononi na kuamua kufanya makosa ya kijinai kwa kuiba watoto wasiokuwa wa kwao.
92 47 85 24 59 07 77 7, mtandao wa Vodacom. Si unanielewa? Kamchezo katamu haka.
Hatari.
Kazi kwao sasa mimi nimezitaja huko.
Naam. Bwana aisee, hii habari bwana imenisikitisha.
Yeah, of course, yeah. Da, I say.
Lakini kwanza mimi nasema tulipe pongezi sana jeshi la polisi kwa sababu hatua yani tunasema hizo hatua walizozifanya ni kubwa sana.
I say. Kongole, kongole kwa jeshi la polisi mmefanya bwana Kamanda Mtafungwa toka Mwanza.
Ni kazi ya I say.
Hongera sana fande, much respect sana kwako, mmefanya kazi kubwa sana kwa kweli.
Kwa sababu imagine mtoto mdogo wa miezi 6 hawezi hata kujitetea kwa namna lolote. Sawa.
Hawezi, ni mdogo ndo nafikiri miezi 6 ndo mtoto ambaye anaanza anakaa Ndo anakaa sasa, amefikia tu kukaa.
Yeah, ndo anaanza kukaa. Yeah. Sasa watu unachukua mtoto wa miezi 6 unafanya naye nini?
Imagine. Sasa si ndo hizi hamu za watoto. Hivi ni hamu za watoto au kuna imani za kishirikina? Nini?
Mimi nadhani mambo ni mengi, lakini pia ni wito mzuri pia kwa wazazi kuto waamini watu.
Bwana.
Yaani usimwamini mtu ambaye humfahamu.
Hivi katika hali ya kawaida.
Yeah. Yani tunasema ifike hatua wazazi tuwe walinzi wakubwa wa watoto wetu.
Yeah.
Yaani tusifikie hatua kwamba unamwamini mtu humfahamu. Imagine mtu amekuja tu kuomba maji, alafu unamwacha na mtoto mdogo.
Hivi mimi imagine hivi katika ile ya kawaida mimi kabisa mawanja hivi mtoto wangu yule eti kama umekuja mgeni sikujua maji nikuachie mtoto wangu.
Nikuachie mtoto. How?
Sijui unakaa wapi, unaitwa nani, anwani yako ya makazi sijui, sielewi una ulka gani. Yaani unajua kwa sababu mambo ni mengi na sio kuibiwa tu.
Yeah.
Kuna wengine watu wanaweza kufanya vitendo vya kikatili.
Yeah. Kabisa, kabisa. Mtu anafanya vitendo vya kikatili kabisa.
Siku hizi watu baba mtu mzima miaka 50 na kitu kuna shangaa amekuja kumbaka mtoto mwaka mmoja miaka miwili.
Mambo tunayasikia kila siku haya.
Imagine. Kila siku yani sio kuibiwa tu, hata inaweza kana asiibiwe, akafanyia kitendo cha ukatili pia.
Yeah. Kabisa kabisa. Yeah.
Imagine sasa ndugu yangu.
Nafikiri liwe jukumu letu kuwalinda hawa watoto. Yaani liwe jukumu letu kubwa sana.
Bana.
Lakini kongole sana kwa jeshi la polisi.
Bwana Kamanda Mutafungwa, respect kwako.
Kazi wamefanya ni kubwa sana. Naam.
Umefanya kazi nzuri sana huko Mwanza bwana, kuhakikisha basi mtoto huyo anapatikana ndani ya siku 10 bwana.
Ndani ya siku 10.
Kupotea mtoto kama namuona mzazi nahisi kama hata alipungua alikonda sasa.
Unakonda siku 10.
Mtoto anauma. Mtoto anauma sana.
Alafu mtoto mdogo kabisa namna hiyo.
Mimi mwanangu tuna miaka 6 bwana Jason. Kuna siku kucheza cheza kule nyumbani na nini? Nilikuwa na wenzake, sema ameondoka nje ya mtaa. Naulizia Jason yuko pia yupo, yuko. Bwana nilipagawa mzee.
Unapagawa.
Tafuta mtaa wa kwanza, yupo mtaa. Kumbe mimi nacheza mtaa mwingine huko watoto walivyokuwa watukutu. Bwana nilipofika mtoto nilimchapa. Nikamwambia siku nyingine sikuone, usirudie hivyo. Usirudie baba, usiku. Yaani moyoni nilikuwa roho inaniuma, inafurukuta.
Roho inafurukuta.
Na wewe seka sielewi mzee. Inakuwaje? Yaani oya nilipagawa. Na wewe kumbuka nimetumia dakika 30 tu, sio dakika 20 zile kumtafuta nilivyopagawa, nilivyochanganyikiwa.
Ne.
Imagine siku 10, wiki mbili hizi.
Siku 10, wiki 2. Bwana we.
I say, jamani tuwe makini sana jamani, Watanzania wenzetu tuwe makini sana.
Yeah.
Watanzania wenzangu tuwe makini kuwalinda watoto wetu kwa namna yoyote. Usiruhusu mgeni, mtu ambaye humjui from nowhere, unakwenda tu unamkabidhi mtoto, afu miezi 6 hata kujitetea hawezi maskini. Maana bwana hata mtoto mkubwa anaweza akalia.
Anaweza akalia.
Sitaki. Unasema mtu kuna kitu kipo sawa.
Yeah. Yeah, sure.
Uko ndani huko unakimbia nje vipi hivyo.
Yeah.
Miezi 6 like serious. Sasa bwana, hebu tuelekee kimataifa ndugu yangu Nito.
Naam.
Bwana, kimataifa, wafanyakazi watano katika mgodi wa shaba wa El Teniente nchini Chile ambao walikuwa wamenasa katika kwa ajali ya kuporomoka kwa udongo wiki iliyopita wamepatikana wakiwa wamekufa, imesema kampuni ya serikali ya uchimbaji shaba ya Codelco siku ya Jumapili, huku ikiahidi uchunguzi na kuboresha usalama. Idadi ya waliofariki imefikia 6, ikiwa ni pamoja na mtu mmoja aliyefariki wakati ajali hiyo ilipotokea Alhamis jioni saa 1 kabla ya mfanyakazi wa mwisho aliyenaswa kupatikana. Kuporomoka huko kulikochochewa na mojawapo ya tetemeko kubwa la ardhi kuwahi kurekodiwa huko El Teniente la kipimo cha 4.2. Rais Gabriel Boric alitoa wito wa siku 3 za maombolezo kwa wachimba migodi hao, wanaume walionaswa waliokuwa na umri wa miaka 29 hadi 34 na walikuwa wameajiriwa na kampuni ya uchimbaji ya Galsis Kulingana na vyombo vya habari vya ndani, kampuni ya Codelco ndio mchimbaji mkuu zaidi wa madini ya shaba duniani na Chile ndio mzalishaji mkubwa zaidi duniani ambaye hutoa takriban robo ya shaba inayotumika katika viwanda kuanzia ujenzi hadi vifaa vya kielektroniki, yani mfano kama simu yako nini nini hivyo. Juhudi za uokoaji zilianza kwa kasi Ijumaa jioni mara tu tetemeko la Alhamisi lilipopungua. Codelco iligundua mfanyakazi wa kwanza aliyenaswa siku ya Jumamosi na wengine wanne waliosalia siku ya Jumapili chini ya timu ya uokoaji ya watu wapatao 100. Waziri wa madini Aurora Williams alisema wizara ya kazi na mdhibiti wa madini Sernageomin watafanya tathmini itakapokuwa salama kwa shughuli kuanza tena El Teniente. Mgodi wa Codelco mwaka jana alizalisha tani 356,000 za shaba. Ndo kama hivyo ndugu yangu, umetokea tena mauaji mengine hao. Imetokea mauaji kama hayo tena, amini vimetokea vifo kutokana na uchimbaji madini.
Ya, maporomoko hayo tunasema, matetemeko.
Maporomoko bwana, matetemeko bwana. Na Chile ndio nchi ambayo naona inaongoza kwa kutengeneza kwa kunini wanasema uchimbaji wa shaba.
Uchimbaji wa shaba.
Kama tani 350,000 na ngapi hizo mzee, sio poa.
Ya, sawa Ni nyingi.
Nyingi.
Ni nyingi.
Elewa tani moja unajua maana yake ni kilogramu 1000.
Naam.
Yaani ile kilogramu 20 inakuwa nzito ile. Kilo 20 unavyoionaga. Sasa kilo zikiwa buku ndo tani Sasa wao wanazalisha tani laki tatu na nusu.
Zikiwa buku, tani moja. Laki tatu na hamsini na sita.
Wewe uogopi?
Inatisha hiyo.
Inatisha hiyo. Haya bwana, hayo ndio lojiri ndugu yangu kwa siku ya leo katika BB, katika News Trendz on BB Bongo Brothers, au sio?
Naam, naam, naam.
Bwana, asante sana ndugu yangu bwana Nito, mtaalam kabisa. Mwamba.
Naam.
Bwana, hizi ndizo zilizojiri kwa siku ya leo katika News Trendz on Bongo Brothers. Mimi naitwa Kaka G. Bwana, namaliza na hii 73 088 46 043 77 99. Mtandao ni Airtel. Bwana, bye bye.